Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV popote pale ulipo ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, karibu katika YouTube channel yetu, na hivi sasa nipo hapa kukujuza taarifa ambayo inaeleza kwamba klabu ya Simba imepangwa kukutana dhidi ya Al Masry kutokea nchini Misri katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-2025, na ambapo Simba itaanzia ugenini katika hatua hiyo ya mtoano, mchezo wa mkondo wa kwanza ukipigwa Aprili 2 huku mchezo wa mkondo wa pili kupigwa Aprili 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Aidha, endapo Simba itavuka katika hatua hiyo ya robo fainali, basi katika hatua ya nusu fainali itakutana na mshindi kati ya Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini au Zamalek kutokea pale nchini Misri. So ikishinda tu katika mchezo huo, mojawapo kati ya timu hii anaweza kwenda kukutana naye yeye kama Simba Sports Club. Ni swali kama kocha Fadlu Davids ataweza kuifanya Simba iweze kufuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali baada ya misimu zaidi ya mitano kuweza kuwa inaishia katika hatua ya robo fainali katika mashindano mbalimbali ambayo huwa yanaandaliwa na CAF, ambapo imekuwa ni mwendelezo wa Simba Sports kuweza kushiriki tangu ilipoanza kushiriki tena mfululizo kuanzia msimu 2018 2019. Mashabiki wa Simba hivi sasa wengi wana imani ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu wanaamini kikosi chao bado kina energy ya kutosha, ukizingatia kina idadi kubwa ya maingizo mapya. Na Simba na Al Masry mara yake ya mwisho kukutana ilikuwa ni msimu 2017 2018, ambapo katika mchezo wa hatua ya kwanza ambao ulipigwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni sare ya mabao 2-2, lakini katika mchezo wa pili ambao ulienda kuchezwa pale nchini Misri, timu hizi ziliweza kutoshana sare ya bila kufungana, ambapo Simba akaweza kuondoshwa baada ya Al Masry kuweza kuwa na faida ya magoli ya ugenini. So hii inaweza ikawa ni moja ya mechi ya kisasi. Katika hatua ya makundi klabu hii Al Masry yenyewe iliweza kumaliza katika nafasi ya pili kunako kundi D, na walikuwa wamepata ushindi katika michezo miwili, huku walikuwa wametoa sare katika michezo takriban mitatu na wakapoteza mchezo mmoja. Huku kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao walimaliza wakiwa kileleni katika msimamo wa kundi A wakiwa na alama takriban 13, ambapo walipata ushindi katika michezo minne wakitoa sare katika mechi moja na waliweza kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa Simba imekuwa ni aina ya gemu ambayo kwa hakika itakuwa inawaweka wao katika mazingira ambayo wanapaswa kupambana ili kusudi mwisho wa siku waweze kutinga katika hatua za huko mbele, ama waweze kwenda katika hatua ya nusu fainali, pengine hata kuwashuhudia fainali kama ambavyo tuliwahi kushuhudia kikosi cha wananchi Young Africans wakiwa wamefanikiwa kuweza kufanya hivyo. Kuna msimu Yanga aliweza kufika katika hatua ya fainali akacheza dhidi ya USM Alger, na katika mchezo huo Yanga aliweza kuondoshwa. So kwa Simba inakuwa ni deni kwa upande wake, kwa sababu ni moja ya vilabu ambavyo huwa vinatamani kuona mafanikio ambayo anayapata mmoja, basi na mwingine anavutika kuona anayapata mafanikio hayo, kama siku yafikia basi anaweza kuyavuka zaidi. So kwa Simba ili inaweza likawa ni deni kuona kwamba wanakwenda kukutana na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini deni hili linaambatana pamoja na morali ambayo itakuwa inajengeka kwa wachezaji. Wachezaji wanapokuwa wanaona kikosi kinakuwa kina deni kubwa kwa mashabiki wake, wanatamani kuweza kuyaona, basi na wenyewe wanapata morali ya kuweza kuperform. So tushuhudie kambi ya Simba hivi sasa inaweza ikawa ina ubize wa hali ya juu, wakiwa wanaendelea kupambana na hatua nzima ya kuweza kukusanya pointi kwa ajili ya kumaliza wakiwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia watakuwa na morali ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili kusudi waweze kufanikiwa kufika katika hatua ya fainali, pengine kuweza kuchukua hata ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Si kazi rahisi, lakini ugumu siku zote huwa nasema si kwamba haiwezekani. So ugumu ambao wanaweza kwenda kukutana nao ni ugumu ambao utakuwa unawapatia nguvu ya wao kuweza kusonga mbele zaidi. Kikubwa tu ni kujipanga. Ukishajipanga hamna kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigumu. Kwa Simba akiweza kujipanga vizuri, basi tunaweza tukawashuhudia wakiweza kuwa ni mabingwa msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu wameshatengeneza historia kubwa ya wao kuwa na mwendelezo mkubwa wa kuweza kushiriki katika michuano mbalimbali ambayo imekuwa ikiandaliwa na CAF. So kipi kinabakia hivi sasa ni kwa wao kama Simba Sports kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali na pengine kuweza kuwa mabingwa. Hii ni Mbayu TV, tupo tayari kujuza kila kitu kama ambavyo tuliweza kujuza mambo mengine kuhusiana na safari nzima ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua hii ya michuano ya kimataifa. Basi tupo tayari kujuza katika hatua hii ya mambo ambayo hatua ambazo zinakuwa zinafuata, I mean. So kipi ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kuhakikisha kwamba una tusubscribe kwanza kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unahakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa, lakini pia unayo nafasi ya kutufuatilia pale katika akaunti yetu ya Instagram. Huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Tufuate huko. Mimi ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtizamaji wetu.